Karibuni ndugu zangu katika ibada ya misa takatifu. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, tunaadhimisha ibada ya misa takatifu kwa heshima ya Ekaristi Takatifu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliamua kubaki na sisi katika maumbo ya mkate na divai. Katika maandiko matakatifu na hasa katika somo la kwanza, tunamsikia Paulo akiongea na wana wa Efeso akiwaimarisha katika imani yao. Wana wa Efeso walikuwa wamezungukwa na dini mbalimbali, wakiwa wanaabudu sanamu na miungu mbalimbali. Paulo anawaambia nguvu walionayo inatoka kwa Mungu, na hivyo kila mmoja anapaswa amtumikie Mwenyezi Mungu, anapaswa amuombe yeye, maana kila nguvu tulionayo inatoka kwake. Ujumbe huo unakuja kwetu asubuhi hii ya leo kwamba katika mazingira tunayoyaishi tunakumbana na changamoto mbalimbali za kiimani. Tutaweza kupambana nazo tukichota nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nguvu hiyo tunaipata kutoka katika Ekaristi Takatifu. Daima tunapopokea mwili na damu ya Kristo, yeye anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake, na hivyo tunakuwa na nguvu za kuweza kupambana. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia nguvu hizo. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.